Angalia Abu Dharr ni al-Ghifari radhiallahu anhu. Abu Dharr huyu atoka sehemu za Ghifar. Ghifar ni njia, ukitoka Maka ukiwa unataka kwenda Sham lazima upitie Ghifar, lazima. Yani Makureshi wakiwa wana safari zao za kwenda kufanya biashara lazima wapitie hapo Ghifar kwenda kwenye biashara. Huyu Abu Dharr amekuja Maka, lengo na madhumuni amesikia habari ya Muhammad ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kujua hizi habari ni vipi, anasikia watu wanazungumzia zungumzia, wacha mimi mwenyewe nikafanye nini, nikahakikisha. Abu Dharr barobaro hapo. Lakini anayo habari kwamba Makureshi ukijulikana kuwa wewe wataka kuonana na nani? Na Mtume, utakula kichapo, haswa kuwa wewe ni mgeni. Sasa Abu Dharr ameingia Maka. Kuingia Maka, nitamuuliza nani kuhusu Muhammad? Swala hilo, nimuulizie nani kuhusu Muhammad? Kila akipiga fikra, sije kaulizia mtu, badala mimi kupambana na Muhammad nikapambana na kichapo nikafa bila kuonana na Muhammad. Akakaa kwa bakhti, Mwenyezi Mungu akikupenda, akatokea Sayyidina Ali, lakini hamjui nani. Akasema huyu ni kijana kama mimi, mimi nitamuuliza. Amekubali kunisaidia sawa, hakukubali angalau tutaweza kutiana ngumi. Sio wewe umemwona mtu kama sema, usije ukaangalia mtu ambaye kwamba mtaweza kuzipanga angalau, sio mtu mwambie bosi nitakutia ngumi, akakwambia nitie na nitakupa shilingi 1000, haifiki hiyo ngumi. Tafuta, au sio Bakir? Tafuta mtu ambaye kwamba lao mkisimama wewe na yeye mtaweza kuzifanya nini? Kuzipiga. Akamsimamisha Sayyidina Ali, akamwambia as'aluka billata wal Uzza, na kuomba kwa Lata na Uzza, nataka nikuulize jambo, limekuridhia utanijibu, halikukuridhia nyamaza, usinitolee siri. Sayyidina Ali akamwambia likiniridhia nitakuelezea, lisiponiridhia nitanyamaza. Billahi lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Abu Dharr hapa akashtuka akasema, huyu bila shaka ni mtu wa Muhammad. Kwa nini hakusema Lata na Uzza? Amemtaja nani? Lillah. Huyu sijamsikia Mungu huyu, bila shaka huyu ndiye Mungu wa nani? Wa Muhammad. Sayyidina Ali akamwambia, lakini wewe ukionekana na mimi, jamaa atajua mimi naenda kupeleka wapi? Kwa Muhammad, kwa sababu watu wananijua mimi mfuasi wa chama fulani, kwa hiyo usifuatane na mimi. Angalia wafuasi wa kweli, maana kuna wafuasi wengine ukimwambia mimi hakuna atanijua, niko kwenye hichi chama kwa siri siri. Ndo hayo, mimi ni Muislamu lakini niko kwenye Uislamu kisiri siri. Mimi yoyote akikuona atajua kwamba naenda kupeleka kwa Muhammad. Kwa hiyo fanyeje? Mimi acha nitangulie mbele, wewe nifuate kwa mbali mbali. Akitokea mtu jifanye kama umepotolewa na kitu, ataka kukojoa, yani jishughulishe shughulishe ili watu wasielewe kuna kitu gani chaendelea. Na kweli wakafuatana mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia kwa Mtume akasilimu. Sasa amesilimu, ameona watu wote kimya kimya. Abu Dharr akatoka mpaka karibu na Al-Kaaba pale kuna sehemu inaitwa Nadi Quraish, klabu ya Makureishi. Akaenda mpaka pale akamwambia, ya maashara Quraish, mwajua mimi nimesilimu. Wewe kijana huna adabu, wanaosilimu wote wananyamaza kimya. Wewe umetoka kwa jeuri yako ukaja mpaka hapa kutuambia sisi, umejimakini kivipi? Wakampa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, kichapo cha kisawa sawa, mpaka akakosa fahamu, akabebwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopata fahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lipi lilokupelekea wewe ukaenda ukafanya mambo kama hayo? Akamwambia, Rasulullah, mimi siku zote naabudu mawe wazi wazi, leo nimempata Mungu nimwabudu kwa siri, hiyo kwangu hakuna, hiyo kwangu siku zote mimi Mawe waziwazi, kifua mbele. Leo nimemjua Mungu wangu, ndo najificha hivi na muabudu kwa uoga, naona haya kujulikana mimi. Hiyo hakuna kwangu. Mimi nenda tena, usende. Kaambia mimi nende, watu wanichape. Akatoka. Karudi tena pale. Abu Jahali akamwambia hujatubu wewe. Abu Sufyan akamwambia ya Abul Hakam, wamjua huyo nani? Huyo ni mtu kutoka Ghifar, na sisi hatuna njia ya kwenda kufanya biashara ila lazima tupitie kwao, mpaka tupitie hapo. Utatafutilia balaa, na mtu wa Maka yoyote akifika pale naye atakula nini? Kichapo. Mwache huyo, hana akili. Wakaanza kumwambia hey, wewe huna akili, sabauta, una wazimu. Akamwambia niambia ni utakavyo, lakini mimi Muislamu.